Na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kuhusu Abu Talib, akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, ay man ahbabta hidayatahu au ahbabtahu liqaraba, hakika wewe humuongozi umpendaye, bimaana umpendaye aongoke, huwezi kumuongoza mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hidayah inayokusudiwa hapa ni hidayatu tawfiq, ya kumwafikisha mtu kuifuata na kuikubali ile haki, ndio hidayah inayokusudiwa hapa. Ama hidayatul irshad, hidayah ya kuongoza watu katika haki na kuwabainishia watu ile haki, basi hilo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe ni mwenye kuwaongoza watu katika njia iliyonyoka. Maana yake ni mwenye kubainisha haki kwa watu. Sasa ambaye ataifuata ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ataiwacha hii njia ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoza amtakaye. Kwa hivyo Allah akikujalia wewe katika wale waliofuata dini ya Uislamu, akakuongoza katika kufuata Uislamu, tena akakuongoza kuwa katika ahli sunna, wallahi ni neema kubwa amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa uwerevu, wala sio kwa wewe wapenda sana ile haki ukajifanya kuwa wewe kwa akili yako umeongoka. La, aliyekuongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala mtu asijione akaona ujubu kuwa mimi nimeongoka na mimi ni kadha, akajiona ni yeye mwenyewe kwa uwerevu wake na kwa hikma zake, kwa kuwa yeye ni msomi sana ameiona ile haki akaifuata. La wallah, walakin Allah yahdi man yasha, ni Allah subhanahu wa ta'ala anayemuongoza yule anayetaka yeye.